Bana vipi wewe? Vipi bana?
Huyo mwamba na tabu huyo.
Bana vipi?
Safi kama kawaida.
Shwari. Ubaya ubwela ujue.
Baya bwela.
Imekuwaje tena?
Fresh.
Unaitwa nani?
Musa.
Musa. Musa, kwa nini umechagua kupanga foleni kwenye jezi Yanga?
Mimi nina ndugu.
Ah, una ndugu.
Mimi nina ndugu.
Ndugu ndo amekuagiza.
Wengine Yanga, wengine Simba.
Wewe
Kwa hiyo lazima niwakilishe ndugu zangu.
Umekuja kuwakilisha ndugu zako? Wamekutuma au wewe umeona ngoja nikawachukulie tu?
Niwachukulie ndugu zangu, wengine wako mikoani, hawezi pata jezi. Kwa hiyo lazima niwachukulie ndugu zangu.
Sema ukweli bwana, sio kwamba umeipenda.
Ndio hivyo, sinaona ubaya ubwela.
Sio kwamba umependa uzo wa wananchi ukaona upate moja ya kujifichia.
Wa kwetu bado haujatoka. Bado, subiri utoke.
Haya, kwenu bado haijatoka, usubiri mpaka Jumatano. Vipi lakini kwa macho yako ya kawaida ya nyama, unauonaje uso wa wananchi?
Jumatano. Fresh, ndio maana niko hapa. Ndio maana niko hapa.
Ndio maana uko hapa. Umeuonaje lakini?
Fresh.
Uko mzuri, ni mzuri?
Nzuri.
Yanga vipi? Kwa jambo la jezi ni kama umewaacha mbali.
Bado hajatuacha mbali. Kwa sababu haijatoka ya kwetu.
Hawajaacha mbali sana.
Subiri itoke afu ndio tujue nani ameachwa mbali.
Hebu unajua wao wanachosema wanalinganisha na zile ambazo mmewahi kutoa kabla yao ya msimu huu.
Hapa hamna kitu kama hicho. Subiri zitoke afu ndio tutalinganisha. Ubaya ubwela.
Zenu zitoke kwanza alafu ndio muone. Lakini wewe unadhani mpaka saa hizi tunasubiri wa kwenu kwanza.
Bado.
Utoke kwanza.
Kama yeye amezindua. Subiri ubaya ubwela utoke.
Kwa unapomwamini Jumatano ndio kitu kinatoka.
Jumatano. Yani jezi inazinduliwa unalipia. Kuzinduliwa jezi.
Kwenda kutazama uzinduzi wa jezi unalipa. Tena swala ndogo, 250,000.
Unalipa. 250,000.
Ukaangalia uzinduzi wa jezi. Wewe utaenda?
Ubaya ubwela. Hiyo ndio maana ya ubaya ubwela.
Wewe utaenda?
Nitaenda.
250,000.
Hiyo hela ndogo.
Ushalipa au bado unasubiri mpaka?
Hiyo hela ndogo, hiyo hela ndogo.
Kwa watu wa Simba 250,000 hela ndogo ya kawaida kabisa.
Hela ndogo sana. Ya kawaida mno.
Unachukua jezi ngapi hapa?
Mbili.
Mbili. Hapo ipi umeipenda sana?
Ipo ya mzee, zote njano.
Zote njano. Ya mzee na nani?
Ngoja tukuonyeshe ili simuona hizi hapa. Nimetumiwa hizi hapa na mama.
Ah, mama.
Simuona?
Bwana bi mkubwa kabisa huyu.
Simuona?
Bi mkubwa akwambia mbili ziwe XXL zote za njano. Bwana, kumbe wewe umezaliwa na wananchi wewe.
Sema jeuri yake tu huyo.
Kumbe wewe umetoka kwenye tumbo la mwananchi bwana. Da, imekuwaje umekengeuka?
Si mapenzi.
Mapenzi.
Mimi naangalia sehemu sahihi.
Hongera sana. Ah, kwako huku nyamani ndo sehemu sahihi.
Ndio sehemu sahihi.
Kwa bi mkubwa kakosea sehemu aliyoipenda.
Hatulazimishani.
Bi mkubwa kakosea sehemu aliyopenda.
Mimi naona akakosea.
Wewe Njakane unayumba wewe Njakane.
Bi mkubwa kakosea.
Wewe unazingua wewe.
Lakini hichi ndo kitu pekee ambacho unaweza kumwambia mama hapa umekosea. Hakushe kumwambia kwamba mama hapana.
Asha namwambia kila
Umenipigia sana umenipigia lini wewe?
Unamwambia kila siku.
siku wewe.
Wewe acha bange hizo rafiki
Kila siku namwambia.
Alafu anakutuma anakwambia nenda kalete.
yangu hizo.
Naenda simama.
Na utakiwi kukataa.
Acha bange hizo.
Simama.
Na ukaamua ngoja niende nikiwa nimepiga uzi wangu wa African Football League.
Kabisa. Kabisa.
Unajua huu hawana. Hapa wote hamna mwenye jezi kama hii.
Ubaya ubwela. Hawana bado.
Mashindano pekee ambayo mnyama kacheza hapa.
Ndio maana tumewazidi hapo.
Ndio maana walingishia. Ah! Haya bwana, kila laheri bwana.
Haya, poa poa.
Haya haya.
Hapa shabiki wa Simba naye pia amepanga mstari. Unaweza ukajiuliza huyu ni mnyama pia.